Tamaa ya uongozi imemfanya Rais William Ruto anakosana na jamii yake. Tamaa ya utajiri inamfanya Rais William Samoei Arap Ruto anakosa ground. Kuna nini? Iwendi kawa naibu rais Rigathi Gachagua jinsi alikuwa anasema kwamba anasikiza ground, kumbe ni ukweli, mambo imebadilika. Ground mambo ni tofauti kwa William Ruto. Wapiga kura kutoka Rift Valley wamemkataa kiongozi wao, rais wao William Samoei Arap Ruto. Kisa na maana, wanadai ya kwamba walimwambia Ruto, tulikuchagua ya kwamba kwa ajili ya maendeleo, sio kwa ajili ya kumsaliti naibu yako Rigathi Gachagua. Tazama haya matokeo.
Kama Ruto mwenyewe ako na Boeing 6 amenunua within a flash of a moment. Where the hell did he get from those Boeing 6 Boeing? Alipata wapi? Bwana tuambi.
Impeachment yenye nataka saa hii ni ya William akiwa na Riggy G. Mimi sita support Riggy G atolewe. Yet yeye alisimama na William akaombea kura. Saa hii hiyo allegation mnatuambia ati Riggy G anatumia 5, amepata 5 billion. Mtuambie sasa tena William amepata pesa ngapi? Wakati mnatuambia, wakati MPs wanakuja ground kama mbunge wangu Kilel ana support motion, atuambie hata yeye amepata pesa ngapi? Sisi kama Wakalenjin hatutatumiwa kusambaratisha nchi ya Kenya.
Kabisa.
Sisi tutasimama kama vijana, tuambie William Ruto tulikupigia kura sababu tulikuwa tunataka development.
Tangu ichaguliwe Rais William Ruto, mambo imebadilika, umaskini imeongezeka, biashara zimesambaratika kwa sababu tamaa ya utajiri ya Rais William Ruto. Ndugu yangu, kwa nini ninasema tamaa ya utajiri? Ruto alipokuwa anatafanya campaign, Ruto aliahidi wapiga kura wote ya kwamba yeye kama rais akichaguliwa hatapunguza ushuru, hatapunguza bei ya petroli, atapunguza gharama ya matibabu, atapunguza gharama ya umeme, atapunguza gharama ya masomo. Je, Ruto ametekeleza? Lasha. Watoto zaidi ya 14,000 wamekwama, wamekosa ufadhili ya elimu katika chini ya uongozi wa Daktari Rais William Samoei Arap Ruto. Haya yote ndio inachangia wapiga kura kutoka kwenye ngome ya Ruto wanamkana mfalme wao. Mfalme anajiuliza, nilikosea wapi? Tamaa ya utajiri chini ya uongozi Daktari Rais William Ruto. Ni vyema Ruto afahamu ya kwamba huoga, hukabila, Wakenya hawanunui tena. Rais William Ruto alidhani ya kwamba akimfurusha Rigathi Gachagua, wapiga kura kutoka Rift Valley watashangilia, watasema ya kwamba ni wewe ndio unatafuta ama wewe ndio unasumbua mfalme wetu. Vitu ni tofauti kwa ground. Gachagua ameshika ground. Je, kati ya Gachagua na Ruto ni nani anasikizwa? Jibu ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasikizwa na wapiga kura zaidi wengi tena hapa Kenya. Ni vyema Mheshimiwa Rais William Ruto afahamu ya kwamba zaidi ya watoto 14,000 wamekosa kuingia university kwa sababu policy, sera zake kama rais ni mbovu, ufadhili wa elimu imemshinda William Ruto. Pili, kuna wale pia ambao tunajua kwamba capitation, zile migao ya elimu ya sekondari, primary, pia imemshinda Rais William Ruto kutuma katika hizo fedha katika kwenye nyanja mbalimbali ya elimu. Pia hayo yote inamponda Rais William Ruto, ndiposa hakuna mtu anamtaka William Ruto. Ijalishi ngome ya Ruto zote zinateresa. Rais William Ruto alidhani ya kwamba jamii kutoka Kalenjin watamuunga mkono wakati anamsumbua naibu yake Rigathi Gachagua. Mambo ni tofauti ndugu yangu. Ni vyema Rais William Ruto afahamu ya kwamba atakuwa rais wa kwanza kuchaguliwa na atakuwa pia rais wa kwanza kubanduliwa kwenye ofisi kwa mihula kimoja.
Kisha na maana sera ya Ruto ni mbovu. Ruto na marafiki zake walikuja kutajirika, ila hawakukuja kufanya maendeleo, kufanyia wananchi ambao walala hoi. Je, imefika wakati wa Kenya wafahamu ya kwamba siasa ya ukabila imefika kingo. Siasa ya ukabila hainunuliki. Siasa ya ukabila imesambaratika. Na haya ndiyo njama ya Rais William Ruto, Oscar Sudi, washirika wake Raila Amolo Odinga na ODM walidhani ya kwamba sasa wakishikana na William Ruto mambo itakuwa kawaida. Siasa ya ukabila, siasa ya mirengo, siasa ya chama, siasa ya mtu wetu na siasa ya watu wetu, zote hainunuliki Rift Valley, zote hainunuliki Luo Nyanza. Ni wakati mwafaka Ruto haite mkutano kama Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, ajiulize, kwa nini jamaa yangu kutoka Rift Valley, kwa nini jamii yangu ambayo inatoka Rift Valley wananipinga? Wanasema tulikuchagua kwa sababu ya maendeleo, sio kufuruga Rigathi Gachagua, sio kuleta Raila Odinga ndani ya serikali. Je, ni nani atakayekuja kumkoa ama kumkomboa Rais William Ruto kwa mkono ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Ndugu yangu, nimesikika kila mara nikisema ya kwamba hatujawahi kuwa na rais mbovu kama Rais Daktari William Samoei Arap Ruto. Ubaya ya Ruto ni kutenga, ubaya ya Ruto ni kusema, ubaya ya Ruto ni kuweka, lakini haitekelezi. Kuna miradi mingi sana Rift Valley ambayo haijatekelezwa. Arror, Kimwarer, zote zimezama. Ujenzi wa bwawa ya maji zote zimesambaratika. Usupplyaji ama kuunganisha maji katika kwenye ngome ya Rift Valley zote zimeambaliwa patupu. Kuunganisha umeme Rift Valley zote zimesambaratika. Kujenga kiwanja wa mchezo kule jijini Eldoret, Kipchoge Keino, zote zimegonga mwamba. Kisha na maana wananchi wanamsikiza yule bwana anayesema ya kwamba tuanze hapa chini ndio tuende juu. Kisha Ruto anaanza juu kukuja chini. Inamaanisha fedha zote za maendeleo zinaingia mfuko ya marafiki wa rais. Je, swala ambalo nakuuliza kama mpiga kura, unakubaliana na Ruto kumfurusha Gachagua ama tumshikilie Rigathi Gachagua? Mheshimiwa Ruto anafaa kufahamu hakuna faida wala Raila Odinga hatawahi kumsaidia, kwa sababu wapiga kura kutoka kwenye ngome ya Raila Odinga pia wamechoka na hulka, tabia, mienendo ya Mheshimiwa Raila Odinga na kitendawili yenye haina maendeleo kama Rais William Ruto. Ni nani atakaye kuja kumkomboa Ruto kwa mikono ya wapiga kura? Gachagua ameleta joto kwenye Ruto. Je, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, nipe support kwa subscribe. Asanteni sana.